Tupo hapa.
Kwanza kwa jina naitwa Masudi Isa, msemaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Haya yote ambayo leo unayaona ni utekelezaji wa maagizo ya mkuu wa mkoa au maagizo ya serikali kuu ya kuondoa wamachinga maeneo hatarishi. Sisi kama viongozi wa wamachinga Kariakoo tulikuwa na wahamasishaji kuwaelekeza wamachinga wenzetu. Kuna maeneo ambayo maeneo kwetu si rafiki kufanya biashara zetu kwa sababu tunaleta usumbufu kwa wenzetu watembea kwa miguu kama hii ilivyo mwendokasi. Hii mwendokasi katika maelewano yetu, mwendokasi hii tumeruhusu wamachinga wote, baadhi wameenda Machinga Complex, baadhi wameingia kwenye mitaa, wameenda kujipanga, wanaendelea na biashara zao. Ina maana tumeamua kuiacha hii mitaa ili watu waweze kutembea kwa miguu, wale wanaotumia kutembea kwa miguu, kwa sababu tulikuwa tumefanya biashara mpaka raia walikuwa wanashindwa kutembea service road, watu walikuwa wanatembea barabarani. Baada ya kuyaona kero zile, sisi kama wamachinga wenyewe kama wamachinga tukaomba kupitia serikali, na serikali kweli tukatoa uhamasishaji, tukaandikisha wote majina. Baada ya kuandikisha majina tukapeleka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akaenda kutukabidhi maeneo pale maeneo ya Machinga Complex. Kuna baadhi ya wamachinga kwa sababu walikuwa wako humu, kuna wengine ilikuwa wametoka ndani wamekuja kuvamia maeneo humu. Yule amekuwa ametoka ndani amerudi kwenye maeneo yake, ameenda kufanya biashara zake, na yule ambaye hajapata eneo, yule ambaye mpaka kwa leo hajapata eneo, jambo la kwanza aende kwenye ofisi ya wamachinga, atapewa maelekezo wapi ataenda kupelekwa, kwa sababu kuna eneo ambalo tumekabidhiwa pale maeneo ya Machinga Complex kwa niaba ya kuwapanga wamachinga wote wanaofanya biashara maeneo haya. Na kikubwa zaidi, kwa sababu haya maeneo toka kipindi hicho tunafanya biashara ndani ya mitaa Kariakoo, haya maeneo yalikuwa yanalindwa na maaskari. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais marehemu John Pombe Magufuli alipokafika maeneo ya kituo cha Mbezi, akaruhusu wafanyabiashara wafanye biashara pale ndani ya kituo. Baada ya kuruhusu pale, baadhi ikatokea na baadhi ya wamachinga wakaja kuvamia maeneo haya, ikawa wanaendelea kufanya biashara zao. Kwa maana haya